Matuta unayoona hapa ni jinsi gani matuta yamepigwa vizuri kabisa na imepigwa kabisa kwa upana mzuri ambao nilikuwa nautaka, kwa sababu tuta pana kabisa kubwa ambalo unaweza tukalitumia kwa muda mwingi kwa misimu mitatu hadi minne, kwa sababu tuta kubwa. Na sasa hatua inayofuata leo ni hatua ya kuweka mbolea na kuchanganya na kumaliza kazi. Kwa hiyo kama unavyoona sehemu hii ambayo nimeisimamia vizuri na kuangalia kabisa, nimeandaa matuta mazuri kabisa, imesimama vizuri na ni mapana. Kwa hiyo nimetafiti kwamba hii ardhi inataka mbolea nyingi sana. Kwa hiyo leo nitachukua jukumu la kusambaza mbolea nyingi sana ili nitengeneze kitu cha tofauti zaidi ya hiki ambacho tunakivuna sasa na hiki kingine ambacho kinaelekea kwenye kuchumwa sasa. Kwa hiyo huku pia ndo sehemu ambayo ya maelekezo yetu na project yetu ambayo tulikuwa tumeshaiongea. Kwa hiyo huku pia ndo sehemu ile ambayo nyanya tulizozitoa mwanzo. Kwa hiyo hii ni plot A. Plot A ndo imeshaandaliwa kuwa plot A pia ya kuwa upya. So matuta mazuri, na leo ni siku ya kuweka mbolea na kuchanganya na kupiga leki pia na kunyoosha vizuri na kurudishia mipira ili Alhamisi iweze kupanda.